Wai inabidi tuwafukuze kabisa mchini hapa, wasikai, wametutia aibu kaka. Naongea kwa hasira, wametutia aibu. Simba wametutia aibu. Wai ikabidi hapa wafukuze. Kwanza sio wa Tanzania kabisa. Kitu hao walichotufanyia juzi kutufukuza kule uwanjani, sisi tulikwenda kabisa tukawape support. Lakini nashangaa wanatusukuma, tusiebe, wanatuambia watatuchinja. Sasa
Ulionaje kikosi cha Simba Sport Club zidi kilivyocheza na RS Berkane katika mchezo huu?
vikosi vyote vilikuwa vizuri kwa kweli. Simba walicheza vizuri, ila walizidiwa. Walizidiwa na Berkane. Wale watu wale wa Berkane wana watu wa mpira. Wana watu wa mpira warukiruki, wanapiga pasi, unaona pasi inatembea. Wakiuchukua mali unajua mali imekaa. Anapunguza mtu, anaangalia wapi uelekezwe mpira. Wenzetu Simba mimi nilikuwa nawaangalia kabisa mpira control hawana. Ukipiga mpira ukifika mguuni mpira unaondoka, unaenda mita 3, unaenda kuchukua mpira. Mpinzani anakuchukulia kule mita 3. Ina maana hawana control wachezaji wa Simba. Lakini kwa combination inaona kama walicheza vizuri. Na kilichofanya wacheze vizuri, yule kiungo wao walioingiza yule wa Simba, yule wa Mzambia yule Mutale. Mutale alibadilisha sana mpira. Alibadilisha performance ya Simba mzima. Kama ile mechi wangemwanzisha Kibu, ile mechi walikuwa wanakufa hata matano kwa sababu Kibu anatumia nguvu nyingi. Mutale alikuwa anapita mabegani mwa yule Kamara. Alimsumbua sana Kamara pale katikati. Yeah. Kwa kweli mimi Mutale mimi nampa big up kwa kile alichokifanya. Yeah.
Kwa mtazamo wako kwa maamuzi ambayo refa alifanya katika mchezo huo, je, unahisi yote ni sahihi ukiangalia ile kadi ya mchezaji Kagoma katika mchezo huo?
Yeah, ni sahihi. Kagoma sio mchezaji wa kucheza level za mashindano kama yale. Yule wa huku huku kwetu. Yule alitakiwa apewe kadi ya nyekundu toka mechi ya kwanza kule Berkane blaza. Ndio ninachokuambia, alicheza faulo nyingi sana, ila kwa kweli yule refa alikuwa rangi hii mwenzetu. Aliibeba Simba ile mechi kule, yule Kagoma alikuwa kadi nyekundu anatokea kule, sio hapa. Yule sio mchezaji wa kucheza malevo yale. Simba watafute kiungo mwingine. Yule atawaharibia siku zote. Atawaharibia kwa sababu marefali wa kwetu huku wanakubebana kuangaliana, timu kubwa hata ucheze faulu ya aina gani wanakubeba, lakini kule wenzetu wako hivyo, wewe umecheza faulo ni faulo, nyekundu nyekundu, kijani kijani. Hiyo hapo.
Kwa ukiangalia pia kwa upande wa Simba wachezaji wao ambao walizozana katika mchezo huo ambaye ni Kamara na Ngoma, je, wewe unahisi nini kilichosababisha mpaka kufikia hatua hiyo timu moja wakati wanatafuta ushindi kufikia hatua mpaka kupigana katika mchezo huo?
Kutokuaminiana. Wale wachezaji hawakuaminiana, ndio maana walirushiania makonde. Ukimwona Ngoma anamrushia hayo maneno, nadhani alimwambia yule Kamara kwamba bwana wewe umefunguaje goli kama lile. Goli kama lile pale, yule alivutika na ile Ngoma. Watu wamekuja wanavuta, yeye anatamani mpira unaingia ndani, watu wamepita kwa wamemchungulia kule. Sasa Ngoma kwa kuangalia vile akaona huyu mwamba huyu ameachia, kumbe sivyo. Yule amefanya mistake ndio kigolikipa.
Na ukiangalia mchezo jinsi ulivyochezwa jana, pia Simba baada ya kumalizika mchezo, japo kombe wamekosa, lakini wamefikia hatua ya kupata medali. Unawapongeza mtani wako kwa kufikia hatua hiyo, kama wewe ambayo Yanga Sport Club ulifika hatua hiyo na kuvaa medali?
Kaka mimi niwapongezi kwa lipi? Yaani niwapongeze kwa kuchukua medali? Hiyo mimi hapana, siwezi kuwapongeza hata mara 100. Wangechukua kombe ningewapongeza, ila sio kwa kuchukua medali.
Sikufika hatua ambayo kama nyinyi mlifika.
Hatua vipi? Watu wale walijinasibu wale watachukua kombe, si kuchukua medali. Mimi siwapongezi na sitawapongeza. Sitawapongeza hata kidogo blaza, nakwambia ukweli.
Sasa uzalendo hapo unatoweka.
Kwanza wametudharaulisha wale watu. Yaani katika watu ambao walitakiwa watimuliwe, timu ya Simba ilitakiwa hii Tanzania ihame, waende hata Malawi wakakae. Kwa sababu kombe liko nyumbani kwako. Kombe liko nyumbani kwako blaza, inakuaje kombe linaondoka? Wai inabidi tuwafukuze kabisa mchini hapa, wasikai, wametutia aibu kaka. Naongea kwa hasira, wametutia aibu. Simba wametutia aibu. Wai ikabidi hapa wafukuze. Kwanza sio wa Tanzania kabisa wale. Mtanzania mwenye roho kabisa ya uchungu na ujasiri, wewe kombe linakubaliji linaondoka nyumbani kwako. Sisi ngoja kwanza, sisi tulicheza pale kwa Mkapa pale, tukapigwa 2-1. Kule tulienda tumpiga mtu kule kule kwao, na wenyewe walitoa adabu. Lile kombe sisi lile kombe tungekuwa sisi tunacheza nyumbani lisingetoka lile. Sisi tungelibeba kwa sababu sisi ndo wamba wenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko.
Si mlicheza lakini hatua ya fainali mkakosa kombe hilo.
Tulicheza, tulitoka kwa Gilgate Blaza 2-2, chuma 2-2, tunampiga mtu Mwarabu kwao, sio hapa. Huyu anakung'utwa hapa hapa nyumbani vipi? Huyu inabidi afukuzwe. Hawa wanyama hawa wakakae mbugani kule kule, sio kukaa hapa, wanatia aibu bwana.
Kwamba wanacha kujifunza kwa Young African katika mchezo.
Wanacho cha kujifunza. Sisi ndo wababe wenyewe. Tandika mtu hapa, tandika mtu kule. Tenda Gilgate, pigeni matuta, mechi ishe. Wewe unakubali unapigwa dakika 90 hiyo. Waende mbugani huko na mikia yao bwana.
Una nini cha kuambia baada ya kupoteza ubingwa wa kombe hilo?
Mimi niwaambie nini? Cha kuambia waje, yani nakwambiaje kaka? Wale ile shanga waliobeba kule, medali ile, medali ile shanga ile. Ile medali shanga ile. Mwaka huu ndo ile ile. Washakosa kombe la muungano lile. Mwaka jana ndo walikuwa wanajivunia nalo. Imeisha. Kombe la CRDB imeisha, walibebe hata walinusi. Yenyewe hiyo NBC ndo kabisa wasahau. Mwaka huu wale okote wanaokota ile ile shanga waliochukua wanaotoka nayo kule Kizimkazi sijui wapi kule.
Bado ligi inaendelea, lakini pia kuna kombe la CRDB ambayo wanacheza nusu fainali dhidi ya Singida Black Stars.
Kaka unielewe, nimekuambia wachukue hata shanga moja, achukue kombe moja. Wanatoka na shanga kule kule, hata wacheze CRDB sijui wacheke nini, hawachukui tena kombe hapa. Sisi wenyewe ndo tunakalia hii ngoma hii. Hao wataangalia na shanga yao ile leo watapiga picha majumbani kwao. Kwanza brother nikwambie kitu hao walichotufanyia juzi kutufukuza kule uwanjani, sisi tulikwenda kabisa tukawape support. Lakini nashangaa wanatusukuma, tusiebe, wanatuambia watatuchinja. Sasa ile pale ngoma umeiona ile? Umeiona wamefanywa nini pale? Wamekung'utwa pale, wanabaki wanalialia. Waende mbugani huko, wasikae tena mtaani hapa tuwaone, tusiwaone. Yeah.
Bana, nashukuru sana.
Asante brother.
Hapo hapo hapo.